Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri napokaribisha katika mjadala, na leo katika mjadala tumekuandalia mjadala kuhusu adhabu ya mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu, ambaye leo amehukumiwa kifungo cha miezi 5 jela baada ya kupatikana na hatia katika kesi ambayo ilikuwa inamkabili. Studio niko na mgeni wetu anaitwa Emmanuel Elias. Huyu ni mwanasheria ambaye atakwenda kuifafanua vizuri zaidi hukumu hii pamoja na maswali mengine ambayo nitamuuliza. Jina langu naitwa Aziz Hashim, na bila kupoteza muda, haraka haraka tuende kwa mwanasheria wetu Bwana Emmanuel, karibu kwanza studio.
Asante sana.
Hukumu ambayo Mheshimiwa Sugu ameipata kifungo cha miezi 5 jela, ni kifungu gani cha sheria kimetumika kumwadhibu?
Asante sana. Kimsingi kifungu ambacho kimetumika kumwadhibu ni kifungu kile kile ambacho kilitumika kumshitaki, kwa sababu katika hati yake ya mashtaka kulikuwa na kipengele kilichoonyesha kwamba alitenda lile kosa kwa mujibu wa sheria ipi. Ni sheria ambayo ni ya kanuni ya adhabu, ni sura ya 16 katika sheria za Tanzania toleo la mwaka 2002, na kifungu cha sheria alichoshtakiwa nacho kimsingi ni kifungu cha 89, kifungu kidogo cha kwanza aya ya A, na kifungu hicho kinasema mtu yeyote ambaye atatumia maneno ya kinyaa, ya matusi au ya usafihi kwa mtu mwingine yeyote kwa namna ambayo huenda ikaleta uvunjifu wa amani, mtu huyo amekosa kosa dogo, na atakapoonekana na hatia atapasiwa kifungo cha miezi 6.
Aha, sasa sheria inasema kifungo ni miezi 6. Inawezekana hakimu akawa na uhuru wa kupunguza kifungo.
Unaposhtakiwa kwa kosa lolote mahakamani, mahakama ndiyo imepewa kazi kikatiba, ina jukumu la kutafsiri sheria. Sasa katika kutafsiri sheria, mahakama inaweza ikakupa kosa ambalo, inaweza ikakupa adhabu ambayo ni ndogo kwa kosa ulilolifanya, kwa sababu itategemea pia na ushahidi ambao umeletwa mahakamani. Kwa hiyo ni kwa kadri ambavyo mahakama itakuwa imetafsiri kifungo hiki, na sio lazima kwamba kifungo kiwe ni miezi 6 kama sheria inavyosema. Inaweza kuwa pungufu kama tulivyoona hapa kwamba amefungwa kwa miezi 5 gerezani.
Bwana mwanasheria, Mheshimiwa Sugu anayo nafasi ya kukata rufaa, na kama akikata rufaa akishindwa, inawezekana akaongezewa adhabu.
Sasa kwa utaratibu wa kisheria ulivyo, upande wowote usioridhika unapoamua kukata rufaa, ni unakata rufaa dhidi ya ile adhabu iliyotolewa. Kwa hiyo rufaa ile unaweza kusema ni against the conviction or against the sentence, au kwa vyote viwili, conviction pamoja na sentence, kwa sababu kwanza mahakama ni lazima ikuconvict. Ikisha kuconvict mahakama ndio inakusentence, sasa inakupa ile adhabu. Kwa hiyo unapokata rufaa, maana yake ni either ile rufaa yako uliyokata kwa mahakama ya juu, sababu rufaa yote inakatwa kwenda mahakama iliyo juu zaidi. Utakaposhinda rufaa, maana yake sasa ile adhabu iliyotolewa na mahakama ya chini inakuwa haina nguvu. Na rufaa yako itakaposhindwa, kwa maana ukishindwa rufaa, maana yake ile adhabu iliyotolewa na ile mahakama ya chini inaendelea kufanya kazi.
Kwa hiyo hata akikata rufaa, akishindwa rufaa, adhabu itabaki kuwa pale pale.
Ndiyo tafsiri yake.
Aha. Sasa katika kipindi ambacho atakata rufaa, ataruhusiwa kuendelea na shughuli zake za kuwawakilisha wananchi wa Mbeya bungeni.
Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 katika sheria za Tanzania ni toleo la mwaka 2002 imesema kwamba unaweza ukakata rufaa, na rufaa hiyo inaitwa bail pending appeal. Wakati rufaa yako inasikilizwa na umekata rufaa, unaweza kupewa dhamana. Na ukishapewa hii dhamana wakati rufaa inasikilizwa, maana yake mahakama sasa ya juu ambayo ndio umekatia rufaa, kwa sababu kigezo kimojawapo ni lazima kwanza ile rufaa yako iwepo mahakamani. Ukishaikata ile rufaa ikaingia mahakamani, ikaonekana iko kwa mujibu wa sheria, ikapokelewa na kusajiliwa, ndipo sasa unaruhusiwa kuomba dhamana. Na mahakama inaweza ikakupa dhamana, na itakupa dhamana kulingana na masharti ambayo mahakama yenyewe itaona inafaa. Na kama utashindwa baada ya rufaa ile, Maana yake sasa utaanza mwanzo wa adhabu yako.
Asante sana Bwana Emmanuel Elias. Huo ni ufafanuzi wa kisheria kuhusu hukumu aliyopewa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu pamoja na mwenzake anaitwa Emmanuel Masonga. Huyu ni katibu wa Chadema kanda ya Nyasa. Tulikuwa na mwanasheria wetu Emmanuel Elias, jina langu naitwa Aziz Hashim, na mpaka hapo tumefikia mwisho wa mjadala na kurejesha studio.